Labda nikuulize kwanza, wewe mwenyewe ulipoolewa, dhamira lako, tarajio lako lilikuwa ni nini?
Kila mwanandoa anayeolewa, hata mimi nilipoolewa, nilikuwa tarajio langu nikiingia kwenye ndoa nipate watoto.
Watoto wasipokuwepo basi ndoa inaweza isiwepo. Kuna watu wengine tena ndoa zimevunjika kwa sababu kulikuwa hakuna watoto. Lakini ni ile kwamba wanasahau tu kwamba mtoa watoto ndiye aliyesema pia kwamba anachukia kuachana. Hebu nisimulie mwenzangu, safari hii ilikuwa ya muda gani?
Amina mama. Yangu ilikuwa ni ya miaka 10.
Wa
10 mama, ndani ya ndoa bila mtoto.
cool. Wow.
Haikuwa rahisi. Familia zote zikawa zinasema kuna nini, lakini nikamshukuru Mungu, upande wa mume wangu wakawa hawanisumbui.
Mm.
Lakini upande wa kwetu wakawa wanasema, unajua huyu Tuli alikuwa anafanya kazi ya hostess, kwa hiyo kama hataki kunenepa, kwa hiyo kuti hataki kupata mtoto.
Mm.
Mama, nilikuwa nafunga mpaka siku 40. Mama, nilikuwa nafunga tatu kavu. Mama, nilikuwa nafunga mpaka nilibakia kama Mungu. Dada yangu alikutana na mimi akaniambia, Tuli, kuna nakuona kama unataka kufa. Nikamwambia hapana, namtafuta Bwana.
Namtafuta Mungu. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeenda bwenini nimejipumzisha. Nikiwa nimefunga mama, nimelala mchana. Baada ya kulala nikaota mtumishi wa Bwana anasema hapana, huyu Tuli nataka kumfanyia operation. Kweli anamwambia mke wake mtumishi Masenyi, ni ndoto nimelala tena mchana mama, mchana.
Ndoto hiyo sasa kwenye wakati umelala. Mm.
Mama, tumeingia tu kwenye ukumbi, mtumishi Masenyi akasema, yani kabla sijahubiri kuna mwanamke anataka mtoto hapa.
Wow.
Mama, nilikuwa ni wa kwanza.
Connection.
Yaani na hao wa Trinity wakanizumu mimi sasa. Kwa nilipofika tu hospitali naambia daktari labda acheki pressure, acheki hizo nini. Yaani huko ndani nahisi kutakuwa kuna shida.
Mm.
Daktari kana la kwanza nashangaa daktari ananiuliza, mara mwisho siku zako ni lini? Yaani nikasema daktari naye anauliza nini?
Wakati mimi naumwa vingine.
Naumwa vingine kabisa kabisa, siumwi tumbo kwanza, mimi na uchungu hapa nilipo wa kumpoteza mama, alafu naumwa hivi, anauliza tena habari ya siku.
Siumwi tumbo, siumwi nini nasikia. Mm.
Akaniuliza hivyo, nikamwambia sizikumbuki. Daktari anatuambia hongera. Na anasema hongera katikati ya machungu anatuambia, ananiambia hongera, unaenda kuwa mama.
Katikati ya machungu hongera. Wah.
Mama, nilianguka chini.
Kwa kweli.
Yaani nimekuja kuamka ndo namuona mume wangu yuko pembeni, niko hapo kitandani. Yaani nimewekwa mapumziko.
Wow.
Akanipa kabisa ambayo ni tamanio langu, mtoto wa kike. Kama mama mkwe alikuwa hapendi kuja kwetu kwa sababu hiyo, yani anajisikia vibaya kwa sababu mume wangu ni kijana wake wa kwanza.
Mm. Mm. Wow. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anategemea kwamba kijana wake wa kwanza ameoa atamletea wajukuu.
Mm.
Kwa hiyo kama mama naona hiyo ilikuwa inamuumiza. Kwa hiyo alikuwa hajawahi kuja kwangu.
Obvious.